Huku Western hata usikuje ukitoa Cleo. Acha hiyo mchezo hiyo kabisa. Wewe ukitoa Cleo na sisi tunakutoa. Ukitoa Cleo na sisi tunakutoa. Wale ambao wanakudanganya leo hii uende ukae nao chonjo kabisa. Hii wachana kusikia, tunasikia ati maandamano ya Gen Z inakuwa siku 2. Wewe ukienda toa Cleo, maandamano itakuwa kila dakika. Kwa majina yangu naitwa Bernard Shitiabai aka Ben Kelly. Niko na maneno matatu. Maneno mangapi? Matatu. Ya kwanza nataka kuwaambieni Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Niko nataka kuambieni kitu cha kwanza. Mheshimiwa Natembeya, umeshuhudia hii ndio Mulembe Nation imezungumza, imemaliza. Hapa nitakuwa hapa hapa, mimi sitatoka hapa. Kitu cha pili ningependa kusema kwamba raundi hii wacha sisi kama jamii ya Kiluhya for the first time, sijui Mheshimiwa Obed hapa ulimiss kitu kimoja, hakuna kuanguka hapa, hatutaanguka Natembeya hapa, tutapita. Na unajua yeye ndio incoming senator kule Trans Nzoia. Kitu cha tatu, Mirembe bosi, Mirembe bosi, Mirembe bosi, niko nataka kumwambia Rais Ruto penye huko, mtu mwenye alikuletea Mudavadi alikuwa Cleo. Mtu mwenye alikuletea wale wengine wote alikuwa Cleo. Mtu mwenye alifanya ukakuja ukapata ile kura yako moja moja hapa alikuwa Cleo. Leo hii nasikia tunataka kwenda huko, unatoa Cleo. Wacha mchezo my friend. Wewe ukitoa Cleo na sisi tunakutoa. Ukitoa Cleo na sisi tunakutoa. Wale ambao wanakudanganya leo hii uende ukae nao chonjo kabisa. Hii wachana kusikia, tunasikia ati maandamano ya Gen Z inakuwa siku 2. Wewe ukienda toa Cleo, maandamano itakuwa kila dakika. Hii hatutaruhusu tena. Yaani hii moja pekee, hii yenye tuko nayo, hii ya kijana hii tuachilie iende hii. Nyinyi mnataka hii iende hii? Cleo si akae huko jameni. Wangapi wanasema Cleo akae huko? Rais Ruto, sijalazimisha watu, wenyewe wamekuambia message yao. Cleo ndio SG wa chama cha UDA. Hata mimi nikiwa upande huu mwingine mimi namtambua na hiyo. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali sana, ukijaribu makosa ingine hiyo utakuwa umeingiza virus kwa serikali yako, na hiyo huku Western hata usikuje ukitoa Cleo. Acha hiyo mchezo hiyo kabisa. Kaa huko kabisa. Ningependa kumalizia. Najua Cleo ni rafiki yangu sana. Ni ile ni kwamba sisi tulikuwa tunakaa kwa meza mbili tofauti. Lakini His Excellency Natembeya, niko na kukaribisha, chukua nafasi yako moja, karibu kule Shinyalu, pia uweze kutana na ile jamii ya Shinyalu ambayo pia iko tayari kukukaribisha na kuambia kwamba karibu sana rais mtarajiwa, rais wa sita wa nchi ya Kenya, rais wa kwanza Mluhya. Mungu siwabariki sana jameni.
Na wewe Ben Kelly, wewe naye alikwambia mimi nitaka kufutwa. Hey, huyu mtu naye. Mimi niko poa, msikuwe na wasiwasi. Lakini nashukuru sana. Tumesema watu waongee, si ndio? Msiogope kuongea. Na kila kitu chenye mtu anasema hakuna makosa. Wananchi waongee. Na hii mikutano inafaa tukuwe tunafanya hata kila wiki. Natembea tutafute kitu. Hii mkutano ni mzuri. Sababu watu wanatoa hasira zao kwa roho. Na mimi I am encouraging this meeting. So tunataka tumalize mkutano wetu. Ningependa kuita tu gavana Natembeya kidogo. Akikuja tukimalizia resolutions zetu, nataka kwa niaba ya watu wa Busia, sababu Busia hawajaongea, mheshimiwa tumalizie alafu tusome kufagia, lakini akapanda juu. Alitoka chini akaenda juu.
Yeye ni mtu wa bottom.
Asante sana komando wetu ambaye ni His Excellency anatembea gavana wetu na wale wote, nikiwa na ndugu yangu hapa Cleophas Malala. Kwa historia pengine hakusema, the first deputy speaker katika county assembly ya Kakamega si mwingine alikuwa Cleophas Malala. Kwa hivyo leo hii nikiwa nasimama, niko nasimama kwa ule mguu ambaye yeye alianzisha.
Waziri Rashidi Malala na wananchi wote wa Luhya, na wasalimu hamjambo. Mulembe Gen Z oye! Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana Natembeya, mimi ndio director elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mulembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli, wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza. Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hao watu wametuleti down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Direct Elections for Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, naona roho imefunguka, watu wamefungua roho leo, na hiyo ndio vile inafaa ikue. Mimi kabla niite Mheshimiwa Natembeya kufunga mkutano, ningependa kusema kwanza nashukuru kila mtu ambaye amekuja leo hapa. Ukombozi wa jamii ama ukombozi wowote unaanza na watu kama nyinyi. Tumekubaliana kwamba huu ukombozi
Mundu wa Khayo mirembe, mundu wa Wanga mirembe, mundu wa Tadioni mirembe, mundu wa Dirijwa Darula mirembe, akhubola ndina mundu wa Kabarasi mirembe, akhubola ndina mundu wa Isukha na Idakho mirembe, akhubola ndina Nyasaye nayanza libugana lya khuli mwili niligasa niligasa imba libugani niligasa niligasa imba bandu bosi bagasa no, bandu bosi bagasa no, myanda jeru jigasa no, bami beru bagasa no, bamanyani mirembe no, inda ya mulembe ibukhe no, na nibukha nikhulayanza no.
Muno bamumbulilize ku.
Bismillahi rahmani rahim. Tukushukuru Mola wetu, Mungu wetu, Mola wa ulimwengu wote, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ya Allah, ni wewe ambaye tunakuabudu na ni wewe ambaye tunakuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale wote uliowaneemesha, si katika wale waliokasirikiwa au wale waliopotea. Twakuomba ya Allah, ikiwa wewe ndio Mungu wetu.
Hiyo yako sasa inafaa usimame hapo.